Wananchi wakitumia utaratibu mzuri wa kutupa taka kwa muda maalum ambao wanapangiwa, ingesaidia sana kuondokana na takataka kila wakati katika maeneo yanayohifadhiwa taka katika jamii iliyotuzunguka. Ameyasema hayo kaimu mkurugenzi Baraza la Manispaa ya Mjini Suleiman Mohamed Rashid wakati akitolea ufafanuzi kampuni walioingia nao mkataba inavyojitahidi kuweka mji safi licha ya changamoto ndogo ndogo zilizopo hususan katika jamii.
Baraza la Manispaa liliweza kubinafsisha katika maeneo yao ya zoni hizi tunaziita zoni za magharibi, zoni ya mjini na zoni ya kati. Na lengo la kubinafsisha ni kuona kwamba huduma ya usafi basi inaboreka, na tuliweza kuwapatia ndugu zetu wa Green Waste Pro katika kufanya huduma hii. Wakati mwanzo wanaanza kazi tarehe 15 mwezi wa 12, ililazimika watumie gari zetu na baadhi ya vifaa vyetu. Lakini taratibu na wao wamekamilisha taratibu nyingine za kuona kwamba wamekuja na gari zao. Na ukiona ukubwa gari zao zile, unaweza ukaona gari moja ambayo ilikuwa inaenda Kibele kupeleka taka, kwa wao gari moja inajaza mara 18 yake. Unaweza ukaona kuna uboreshaji gani ambao umefanyika kwenye hili. Na ndio maana mwanzo walikuwa wanalazimika kutumia vikapu vyetu. Lakini sasa hivi imekuwa hakuna lazima kutumia vikapu. Wanatumia gari ambayo tunaziita compactor, kwamba wanapakia na kufinya na kubeba na kuweza kupeleka Kibele. Nasema kwamba unaweza ukaona miezi miwili ya mwanzo kazi ilienda kwa na nguvu na ilikuwa inaenda vizuri sana. Sasa tumeingia katika awamu ya pili. Awamu ambayo kwanza inataka usimamizi katika ratiba ya ubebaji wa taka, siku za kutupa taka, lakini na muda wa kutupa taka. Hapa pamekuwa na changamoto baadhi ya wananchi wetu kwamba wamekuwa hawana uelewa, ama baadhi ya wananchi wetu bado wanalazimisha kutupa taka muda wote au wakati wowote. Changamoto hii imekuwa inatuathiri, lakini leo tumeanza na kampeni hiyo ya kwenda kuelimisha wananchi wetu, na lengo letu ni kuona kwamba muda wa kutupa taka basi uwe muda maalumu, lakini pia na siku za kutupa taka uwe siku maalum. Tumesema muda wa kutupa taka iwe saa 10 mpaka saa 3 usiku, ili inapofika saa 4 usiku basi kampuni yetu ya Green Waste wanabeba taka zile na kuweza kupeleka Kibele. Isije kaonekana kwamba taka tumeondosha usiku alafu asubuhi yake anaenda mwananchi anatupa taka ambazo zimekuwa ni karaha ama ni kero kwa wananchi wengine. Na katika haya ningeomba wananchi sana watoe ushirikiano. Watoe ushirikiano katika kuyalinda majaa yetu, lakini tutoe ushirikiano katika kuambizana sisi wenyewe muda wa kutupa taka. Na tuzingatie siku za kumwaga taka ili tuepukane na karaha hii ambayo imekuwa ikiendelea. Sisi Baraza la Manispaa ya Mjini tumekuwa ni wasimamizi juu ya kampuni hii ya Green Waste katika swala la usafi. Lakini usimamizi umekuwa ni pande moja. Lakini pande ya pili ambayo ni muhimu zaidi kuona sasa wananchi na wao wanatoa ushirikiano katika kufanikisha jambo hili.
Aidha, kaimu amesema kuwa kuanzia kampuni hii kuanza kazi yapo mafanikio walioyapata hadi sasa.
Kuna mafanikio ya aina mbili ambayo yapo. Katika fanikio la kwanza katika namna harama za uendeshaji. Sasa harama hizi za uendeshaji zimeondoka Baraza la Manispaa na zimeenda kwa wenzetu wa kampuni ya Green Waste. Tulikuwa tunatumia budget almost milioni 100 na kidogo. Tunalipa vikundi milioni 54, harama za mafuta ambazo hizi kwa jumla yake zote zimeondoka Baraza la Manispaa na zimeenda kwenye kampuni. Lakini jambo la pili ambalo limekuwa ni mafanikio kwamba sasa tumeweza kutoa huduma mpaka usiku, kwamba tunatumia kwa ajili ya kufanya usafi. Barabara zetu sasa zimekuwa ni afadhali tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Lakini kikubwa zaidi chengine tumeweza kubeba kwa siku tani zaidi ya 91% taka zetu ambazo zipo ndani ya mji wetu na kupeleka Kibele. Ni mafanikio ambayo ni makubwa. Na nafahamu kwamba kuna changamoto ambazo bado tunazo ambazo sasa ndo tunahangaika nazo. Ni kuona kwamba wananchi wetu wanatoa ushirikiano. Tutoe katika mindset ambayo ipo, tuelekee katika mindset ambayo inavyotakiwa iwe. Na katika hii tumeendelea kufanya vipindi tofauti, tumetumia vyombo vya habari tofauti kuelimisha wananchi wetu. Na sasa tuna program maalum ya kwenda nyumba hadi nyumba kumgongea mwananchi na kumfahamisha na kumpa maelekezo ili kuona mafanikio haya yanakuja kwa haraka zaidi, jambo ambalo limekuwa ni tunu kwa mheshimiwa wetu wa Rais kuona mji wetu unakuwa ni safi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usafi ni jukumu la kila mmoja wetu. Hivyo kila mmoja ahakikishe anatunza mazingira yake na kuhifadhi taka sehemu maalum na kwa ustaarabu. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.